Ninawakaribisheni tena washikadau na watazamaji wote popote mlipo, na wakaribisheni kwenye mlo wetu wa pilau ya leo leo. Humu ndipo palipo na mijadala muhimu ya kitaifa ikijadiliwa na watu serious. Jina langu naitwa Bwana Masoko, hapa pembeni niko na mchambuzi mzee wa busara. Mimi ndiyo mpishi wa kipindi hiki, na kwa niaba ya watu wote mtakaowaona humu, na waahidi mambo mazuri ya mapochopocho na maanjumati mwanzo mwisho. Baada ya kupulizwa rasmi kwa kipenga kinachoashiria kuanza kwa mbio za kusaka nafasi ya urais nchini.
Sio urais, sema uraisi, maana kila mtu anautaka.
Asante sana mzee, ila muda wako wa kuongea haujafika. Hivyo Waswahili wanasema unajishaua. Ndugu mtazamaji, kama nilivyokuwa nasema, baada ya kuanza kwa mbio za urais, kumeanza kusikika mlundikano wa ahadi kedekede, nyingi zikilenga eneo la utoaji huduma.
Sio huduma, ni hujuma.
Na niwe radhi ndugu mtazamaji kwa tabia ya busara, yeye huwa hivi kila anapovuta ugoro mwingi. Tukiendelea, wananchi wamekuwa na mitazamo tofauti kuhusu ahadi hizo, na ripota wetu Bwana Godwin Bonde ametuandalia taarifa ifuatayo.
Naam Bwana Masoko, leo nina ripoti kutoka Kimara Bonyokwa ambapo nimekuwa kwa wiki moja sasa. Hapa kumekuwa na changamoto kubwa sana ya maji na wakazi wa hapa wamenipa maoni tofauti tofauti kuhusu hizi ahadi za urais. Samahani, uraisi. Ndugu Masoko, kuna wale ambao niliwahoji wakasema wanamzuka na uchaguzi huu kwa sababu ahadi nzuri zimesikika, ila wengine wanaonekana kukata tamaa wakisema hamna jipya na wao wameshazoea kupata hujuma hafifu. Naam, sasa basi nikazunguka zunguka kwa wachache kuuliza, je, mbinu gani wao wanazitumia kukaa bila maji kwa muda mrefu? Mmoja akasema yeye anahifadhi haja yake ndogo pamoja na ya familia yake kwenye visado, halafu wanatia water guard, na eti hiki kimiminika kinakuwa salama kwa matumizi. Amini usiamini, staili nyingine nilizosikia ni kuoga kwa passport size, naam, kupiga dash, na nilipouliza nikaambiwa hii inamaanisha kutooga kabisa. Swali la kujiuliza ni je, swala la huduma linachukua sura ipi katika uchaguzi? Na je, wananchi wanalizingatia katika kufanya tathmini na mwisho ya maamuzi kupiga kura? Tupe majibu katika kurasa wetu wa Facebook au Twitter @PilauTV, na sisi tutafanyia kazi maoni yako. Kwako tena Bwana Masoko.
Shukrani Bwana Bonde kwa taarifa hiyo. Mzee wa busara, umesikia taarifa ya Bonde. Niambie, je, huduma zina nafasi ipi katika swala zima la utawala na uongozi?
Aswa, sijui umejuaje Bwana Masoko? Nikisema yangu utasema nimevuta ugoro. Sasa nitakwambia kisirisiri. Rafiki yangu aliwahi kusema hivi,
Hakuna serikali yoyote isiyokusanya kodi, hakuna. Ili serikali hii itumie mshiko huu kutuletea huduma stahiki. Ndio maana nikasema serikali isiyokusanya kodi ni serikali magumashi. Ndio, ndio. Maana huwezi kuendesha nchi kwa porojo porojo tu. Kodi ni lazima zikusanywe. Sasa kama wananchi wanalipa kodi na hawapati huduma stahiki, wanayo haja ya kuhoji.
Na kupata mzee. Lakini je, tukirudi kwenye swala la uchaguzi, kuna fursa zipi zinazojitokeza hasa kwa wananchi?
Hilo swali ni zuri sana Bwana Masoko. Nasema hivi, kama hawatakumbuka maneno yangu, basi wakumbuke kale kawimbo ka profesa. Je, wananchi mmenielewa? Ndiyo mzee. Kura zenu mtanipa? Ndiyo mzee. Na mabomba atatoa maziwa? Ndiyo mzee.
Lazima kuoji. Nasema tena kuoji ni lazima. Wagombea watupe mkakati unaoeleweka. Na sisi tuufuatilie tukisha wachagua. Hizi ahadi ndio ziwe mkataba wetu na wagombea. Tumeelewana?
Ndiyo, kwa sababu tunakuita mzee wa busara. Sijui wenzetu watakuwa na maoni gani hapo pale kibarazani. Mtazamaji, tuna meza mate kidogo. Suti ya Brown amekuandalia mapochopocho tofauti sana na yale unayoyatambua wewe. Usibanduke.
Yuhet! Karibu katika sinia ya mapochopocho. Leo tuna wabipu wagombea kadha ambao wanaamini wana uwezo wa kuongoza Jamhuri ya Muungano ya Watanzania. Sasa sisi hapa tunataka kujua hili swala la maji kupotea ovyo ovyo, wao watalishughulikia vipi?
Naona uchoke kwa pepo pepo. Ishu ni nini?
Ishu maji, mheshimiwa. Hivi majuzi umetangazania, ukifanikiwa utalisuluhisha vipi hili ishu ya maji?
Kwanza unatakiwa ujue mita za ujazo wa maji Tanzania jumla yake ni kiasi gani. Najua ujui jumla yake ni milioni 75,923.372 za maji. Na hapa bado hatujahesabu mita nyingine za ujazo za maji ya visiwa vya Bundia na Bongoyo. Maji yako mengi, tena yako ya kutosha.
Aisee, naona umebobea sana kwenye kukokotoa, lakini hesabu hiyo inanisaidiaje kuhakikisha kuna maji ya kutosha?
Kijana wewe, inaonekana ulikuwa kiraza kweli kweli. Yaani nikupe formula na jibu vile vile. Kwa heri, mimi sina muda wa ziada.
Du, hiyo hesabu hata wale wanaoifanya somo la hesabu na sayansi watakuwa hawaielewi. Ngoja tumbipu Mheshimiwa Mbawa tusikie yeye ana fomula gani. Nani mwenzangu? Ni mimi mwakilishi wa wanyonge mheshimiwa, na kupigia samani na kubipu kutokana na kwamba una matumaini ya kuchukua uongozi wa nchi hii. Je, utalishughulikia vipi hili swala la maji kukosekana ovyo? Nashukuru sana, hilo swali ni la maana tena ni muhimu. Kwanza kabisa ni kutafuta haya maji yako wapi na yanapenda kwenda wapi, ama yanapenda kukimbilia wapi. Kwa mfano, nimegundua maji yanapenda sana kwenda jangwani mpaka yanaleta mafuriko. Sasa kitu cha kwanza nitakachokifanya ni kutengeneza mabomba mahala pale, halafu tuyangoje hayo maji. Sijakupata mheshimiwa, samahani, lakini eti pale posta kwenye ile klabu yetu maji yapo ama? Hapo umegusa penyewe. Kama mnataka kujua uwezo wangu wa kutatua ishu ya maji, nendeni klabu ya Deals mkajione maji yako bwerere. Du, Mheshimiwa Mbawa kaishiwa na vocha, ruzuku imekata nini? Basi wacha ni mjaribu Bwana Agustino Mlatonge.
Wewe kijana, nimekusikia una tabia kubip watu, unauliza maswali ya aibu. Sasa kama kwa taarifa yako nataka uniumbue mimi uniwezi.
Sijasikia lolote mheshimiwa, isipokuwa nia yako ya kuongoza nchi. Sasa watu wangu wameomba nikuulize hili swali la maji, wewe utalisuluhisha vipi iwapo?
Kwanza fanya utafiti wako vizuri. Mimi hayo mambo ya urais nilishaacha zamani. Nimekubaliana na chama tawala kwamba urais na waachia, na mimi wananiachia jimbo la Vunje, na hii ndio mbinu nayotaka wananchi waitumie. Solution ni kuhama. Ukiona unapokaa hakuna maji, sasa unataka serikali kuleta maji, si uhame hilo eneo, yafuate maji yalipo. Mimi niliona urais sipati, nikasema wacha nihamie ubunge. Kwaheri.
Du, sijui kama wewe mtazamaji umepata chochote. Hebu nikuulize na wewe, unafanyaje kuhakikisha unapata huduma za msingi? Na je, kama hazipatikani unachukua hatua gani?
Shukrani.
Shukrani Suti ya Brown kwa mapochopocho hayo. Hapa kwenye mjadala, kama mnavyojua, tuna dada yetu mwanaharakati Kipele, Jana Jembe na mzee wa busara. Kama kawaida, tutaanza na wewe Jembe. Je, unafikiri Watanzania wamekuwa na tabia ya kulalamika tu au ni kwamba huduma zimekuwa mbovu?
Kaka mkubwa Masoko, huduma mbona freshi tu. Mimi sioni watu wanalalamika nini. Eti sijui maji Dagaska haina sijui ailini sijui klorini. Sisi hapa tunakunywa maji hayo, mbona tuathiriki? Aya, eti choo kimekaa sijui vipi. Siuende pembeni umalize shughuli yako. Watu wache kuchonga sana. Mimi hizo shida hata sina.
Pembeni? We umepagawa nini? Unawezaje ukashauri watu kwenye runinga wanywe maji bila kuchemsha? Unaudhi kweli.
We dada Kipele, umeshushuani sana. Hiyo ndo shida yako. Unafikiri uko Uswazi kuna hiyo gesi ya kuharibu, unachemsha maji. Maji kuchemsha ni ya ugali ama kupikia ubwabwa. Watu tunakunywa maji ya kandolo, halafu tumbo liko freshi. Aya,
Tafadhali turudi kwenye mjadala, tusifanye hili jukwaa likawa la vita vya kibinafsi. Mzee wa busara, una yapi ya kusema?
Watanzania tushakuwa watu wa kulalamika. Hata wanasiasa wetu wana tabia hiyo hiyo. Wewe wasikilize hawa wagombea, utasikia oh, fulani ndiyo sababu mko hivi. Mimi nitafanya vile. Fulani ndiyo amewafikisha hapa na mimi nitawafikisha kule. Sasa mimi najiuliza, hivi wewe ulikuwa wapi fulani akifanya yasiyofaa? Mbona ukangojea hadi uchaguzi?
Na naona dada Kipele hapa anakusikiliza kwa makini sana. Hebu tupe maoni yako.
Mzee anaongea ukweli kwa kiasi fulani, ila sikubaliani naye kikamilifu. Kwa nini tukubali kuishi kiduni kama vile sisi sio watu wa maana? Kwa nini nisilalamike nikikosa dawa hospitalini? Na kwa nini nisilalamike makondakta wanapojaza watu wengi kwenye madaladala? Vijana lazima tuwe na misimamo thabiti.
Sawa, tusikubali kuishi maisha duni lakini tusiishi tu kulalamika. Wiki iliyopita nimechafua huko kwenye social media. Kama unadhani mimi ni mzee nimepitwa na wakati, pumbavu wewe, mimi ni mzee kijana. Nakuja huko huko na leo tutapambana kwenye social media.
Jembe, kidogo umekuwa mpole. Sijui kama una lolote la kuchangia kabla ya kumaliza kipindi hiki.
Kaka mkubwa Masoko, wacha niwape ya moyoni. Mwanaume nifunguke. Kipindupindu sio ishu. Hiyo ni kama homa. Kuniambia nikatae kunywa maji kwa sababu haina sijui ailini, sijui klorini, ni kama unaniambia niache kucheza pool table. Hiyo ni kupigia mbuzi gitaa. Haya, acheni kucomplicate life, kulalamika kwa sana. Kila kitu serikali, serikali, serikali imekuwa sagodi.
Naona dada mwanaharakati na mzee hapa hawajafurahishwa, lakini muda umeshatutupa kisogo. Mtazamaji, mjadala huu bado utaendelea kwenye mtandao. Asante sana mzee wa busara, dada Kipele na bwana Jembe kwa mjadala huo. Mtazamaji, tuandikie maoni yako kwenye kurasa zetu za Facebook PilauTV na Twitter @PilauTV, na kama kawaida tutafanyia kazi maoni yako. Hadi wiki ijayo, nimekuwa mpishi wako Bwana Masoko.